Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na mmoja kati ya wadau wakubwa wa soka hapa nchini, Bwana Mudi, mambo vipi?
Safi, kwako kwema.
Kwema. Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, nao wapo nchini Morocco kule Marrakesh kwa ajili ya kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Sio mara yao ya kwanza kucheza Morocco, sio mara yao ya kwanza kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Wana kocha ambaye alishafundisha nchini Morocco, lakini pia kocha huyo anaifahamu Wydad Casablanca. Tuanzie hapo, mechi itakuwa ya namna gani?
Mechi ya Simba na Wydad tunaweza tukasema ni mwendelezo wa mechi ngumu na bora katika soka la Afrika, kwa maana ya kwamba hawa watu juzi tu wametoka kwenye mashindano ya African Football League na kila mmoja akaweza kupambana vile anavyoweza. Wamekutana tena sasa kwenye klabu bingwa Afrika. Mwaka jana walikutana hatua ya robo finali na Wydad akafanikiwa kushinda kwa mikwaju ya penalty, ambapo mechi ya kwanza ilichezwa Tanzania, Simba alishinda 1-0, wakaenda kule Simba akafungwa 1-0. Mechi haitokuwa nyepesi kutokana na mwalimu ambaye saizi anaifundisha Simba Adel Benchikha, lakini pia kutokana na uzoefu wa wachezaji wa Simba kwa mashindano haya, kwa maana ya kwamba Wydad mpaka sasa hivi hana pointi, Simba ana pointi 2. Wydad yuko nyumbani, atahitaji kupata matokeo ili aweze kupata alama 3. Simba kama tunavyomjua hatua hizi huwa anapiga hesabu za kuvuka. Kwa hiyo kwa vyovyote hatotaka kukaa sana na mpira, atamwachia Wydad mpira acheze, atajaribu kumshambulia kwa kushtukiza, na kwa ubora wa kocha Adel Benchikha ndio mipira ambayo anapenda kucheza, ndio mechi ambazo yeye anazipenda zaidi, mechi za tension, mechi za mkakati, ili aweze kuonyesha kwamba ubora wake uko vipi. Mwaka jana aliweza kuwapa ubingwa USM Alger kwenye mashindano ya shirikisho, akaja akawapa Super Cup, CAF Super Cup, alimfunga Al Ahly goli 1-0. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajitambua nini anatakiwa kufanya kwa aina ya wachezaji wa Simba waliokuwepo, ingawa ana muda mchache kidogo.
Bana Mudi, tumalizie tukiwa tunamalizia, tunaona mwendo wa timu zetu kwenye ligi kuu. Jana Azam FC wameibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC, ikiwa ni mechi yao ya pili mfululizo wanaibuka na mabao 5-0, ushindi mkubwa. Hii inatoa taswira gani kwa sasa? Azam wapo juu pale kileleni, lakini wakiwa wameizidi Yanga ambayo iko nafasi ya pili michezo miwili. Inatoa taswira gani?
Azam kiukweli ni timu bora kwa ligi yetu ya Tanzania, na binafsi huwa anashindwa kuelewa wapi wanakwamaga wasiwepo kwenye zile title race, kwa sababu Azam miaka yote wanasajili vizuri, hawajawahi kuwa na kikosi finyu, hawajawahi kuwa na kikosi finyu hata mara moja. Ila hii naona viongozi, mabosi, benchi la ufundi wameamua kukaa chini na kujiuliza kwa nini tunafanya vibaya na timu tunayo. Ukiangalia Azam wanavyocheza sasa hivi tangu waje na huyu mwalimu mpya, sio kwamba wanabahatisha. Timu inatoka golini, yani unaona kabisa wanatoka golini, wanasogea, muda wa kutafuta goli unaona sasa Azam saizi wanatafuta goli. Muda wa kuzuia unaona Azam saizi wanazuia. Sitaki kuongea sana, nataka nione mechi ya Azam wakicheza na Yanga ya mzunguko wa pili. Nitatoa majibu nini kitatokea kwa upande wa Azam. Lakini hizi ndio timu ndogo ndogo sasa hivi. Sioni timu ya kumzuia Azam hapa. Sioni, yani sioni. Sio Namungo, sijui KMC jana umeona kilichomkuta, au Mashujaa, sijui Mtibwa, sijui, yani unaona kinachowakuta. Mechi ya Azam na Simba sasa hivi tumeshazoea, aidha ishe sare au Simba afungwe.
Aidha ishe sare
Au Simba afungwe, tumeshazoea sasa hivi. Sasa nasubiri kuona mechi ya Azam na Yanga ambapo Azam wanaanzaga vizuri, sijui wanakuja kukataga upepo wapi, wanafungwa. Mechi ya mzunguko wa pili ya Azam na Yanga ndio ninayosubiri kuona nini kitatokea.
wanaelekea sasa kwenye dirisha la usajili. Unadhani kwa upande wa Simba pamoja na Yanga ambao wanatuwakilisha kimataifa wafanye maboresho wapi ama waongeze wapi ambapo unaona kuna mapungufu?
Yanga kwa kikosi chao kilivyo wanatakiwa waboreshe sehemu ya ushambuliaji, watafute striker ambaye ana misili ya mshambuliaji ambao wamemuuza Fiston Mayele. Akipatikana yule, sidhani hata huku kwenye group stage wangepata tabu. Yanga wanacheza vizuri, wako sawa kwenye kila idara. Shida pale juu pale, mshambuliaji mwenye haiba ya Fiston Mayele bado hajapatikana. Unawaona yani, ukimwona Kennedy Musonda, ukimwona Clement Mzize, ni bado kuweza kusukumana na madefender wa club wa CAF Champions League bado. Ndio maana unakuta magoli mengi ya Yanga wanafungwa na midfield, kwa sababu midfield hizi zimezoea ile mitikisiko ya CAF Champions League. Wakina Maxi Nzengeli, Aziz Ki wamezoea, kina Khalid Aucho wamezoea hii mitikisiko mitikisiko, ila pale juu bado inabidi wafanye juu chini, wapate striker, top quality striker, sio striker tu, top quality striker. Kama Simba wanavyosuasua kuhusu Moses Phiri, Yanga wakifanikiwa kumpata Phiri basi watatisha sana,
Yanga wakifanikiwa kumpata Moses Phiri,
watatisha sana. Watatisha.
Unaona inaweza ikafanyika biashara pale kwamba mtu apeleke pesa
Inawezekana kama Simba wanaona silaha waliokuwa nayo haiwasaidii, mchezaji anapewa dakika 5 za kucheza na anafunga, alafu wewe bado unamweka benchi, unafikiri mchezaji huyo ataendelea kukaa kwenye klabu yako? Hata kama unamlipa milioni 200 hawezi kukaa. Wachezaji wanataka game time, wachezaji wanataka kuonekana, wachezaji wanataka kucheza.
Bwana huyo ni Mudi, mmoja kati ya mashabiki lakini pia ni mdau wa soka. Hatujui yeye anashabikia timu gani hapa Tanzania, Simba ama Yanga, lakini sisi tunamtem kama mmoja kati ya wadau wa soka. Nipo naye hapa, nimepiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka. Kama ulivyomsikia, ana madini kweli kweli. Anawaambiaje wananchi kama eneo la ushambuliaji mnasumbuka, basi mnaweza mkaingia pale Msimbazi mkachomoka na Moses Phiri. Fanyeni biashara kwa uadilifu au vipi bwana? Mimi sifahamu bwana Mudi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini pia nitakutafuta kwa wakati mwingine tuzungumzie soka.
Karibu sana.
Na Azam unavyowaona kama ulivyosema unawasubiria mechi hiyo, nitakutafuta pia.
Karibu sana.
Bwana, shukrani sana. Bwana, hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.